Bwana Yusufu, bila shaka umemshuhudia Leonel Christian Leonel Ateba, lakini pia Jean Charles Ahoua. Moja ya jambo ambalo mlifanya ni kuchora tattoo ya mnyama Simba kwenye kila mwili yao. Hili kwa upande wako umelichukuliaje? Ni mapenzi ya dhati kwa wachezaji kwa Simba Sports Club?
Ya, nafikiri kuchora tattoo sio dhambi, ni mapenzi ya mtu, sio? Yaani kwa Ahoua alichokifanya ama Ateba, wanathibitisha kwamba wao hawako Simba kwa sababu labda wanalipwa kiasi cha pesa kikubwa ama kwa sababu wao ni wachezaji. Yaani wanaonyesha kwamba tunafanya kazi kwenye timu ambayo pia tunaipenda. Najua mtu kufika hatua ya kuchora tattoo, anajua kabisa kuna maisha baada ya yeye kuwa Simba. Yaani kuna maisha yataendelea baada ya yeye kuwa Simba. Kuna wakati atakuwa timu nyingine, kuna wakati atakuwa, kwa maana sasa hivi yuko Simba, kuna wakati atakuwa timu nyingine yoyote, aidha ligi kuu ama nje ya Tanzania, sio? Lakini hadi anafikia kwenye hatua ya kuchora tattoo, maana yake anathibitisha kwamba yeye ni mchezaji ambaye anafanya kazi kwa mapenzi yake binafsi. Na ukipata mtu ambaye anafanya kazi kwa kuipenda, huwa kuna asilimia kubwa sana ya kufanya kwa uwezo mkubwa ama kwa uadilifu mkubwa. Kwani Ateba katoka timu gani? Sikatoka, alikuwa anacheza Algeria. Si alikuwa anacheza Algeria, timu ya MC Alger nafikiri. Kwa nini hakuchora tattoo ya hiyo timu ambayo ametokea? Jean Charles Ahoua Simba, kucheza Simba ni timu yake ya kwanza. Si kuna timu ambazo amecheza? Kwa nini hajawahi kuchora tattoo? So anaonyesha kwamba anaipenda Simba, si ndio? Na ndio maana amekuwa akifanya kazi yake akijua kuna wana Simba nyuma ambao wako kwa ajili ya kuwasupport kama wachezaji. Sio dhambi mchezaji kuchora tattoo ama mtu yeyote kuchora tattoo ya mtu fulani. Ukija hata kwa wasanii wamejaribu kufanya hivyo. Namkumbuka Harmonize amechora tattoo ya Diamond Platnumz kutokana na namna ambavyo anaona kwamba ni mtu wa muhimu kwenye maisha yangu. Kuna namna ambavyo amenisaidia mimi kufikia level fulani. Kwa hiyo inawezekana Jean Charles Ahoua ama Ateba. Kwanza alianza Ateba, si ndio? Lakini amefuata Jean Charles Ahoua. Lakini pia nimewahi kushuhudia Kamusoko. Nafikiri ni Kamusoko. Papi Kabamba Tshishimbi, mchezaji ambaye amewahi kucheza Young Africans, amechora tattoo ya Simba, amechora Simba Sports Club. Nimeshuhudia kwa macho yangu. Kwa anaonyesha kwamba ana mapenzi na timu ambayo ameichora. Kwa hiyo kwangu mimi, kwangu binafsi nachukulia kama kitu positive, kwa sababu unapofanya kitu kama hicho, kwanza unaipa thamani timu ambayo unaitumikia. Watu wanahisi kwamba ni kweli tuna mchezaji ambaye hata ikitokea timu ikakosa matokeo pia anaumizwa na ikisia. Lakini mbali na hapo, unatengeneza ukaribu wa wewe na mashabiki ama na watu husika. Mfano juzi tu kuna kocha wa Tanzania Prison nafikiri alisema kabisa, ni wa Fountain Gate, alisema kabisa, sawa, mimi ni kocha wa Fountain Gate ambaye ametoa sare na Simba. Mimi ni kocha wa Fountain Gate lakini naipenda Simba. Kwa hiyo yani mapenzi ya Pogo tuna sio mapenzi ya tuna labda ambao unaweza ukafikiri, kwa sababu kuna namna ya kila mtu kuweza kufikiri, lakini namna ambavyo unaweza ukaona kipenda kitu na kukipa thamani. Sawa. Mfano imagine mimi ukaniuliza mtu wangu ambaye nampenda kwenye uchambuzi yupo, nampenda tu jinsi alivyo. Of course duniani yani sio kila mtu atakupenda. Yani sio kila mtu atakupenda. Na ikitokea nakupenda basi ni jambo la kumshukuru, lakini sio wote anakupenda. Hata kama unafanya jema vipi, wako ambao anakupenda tu na anakupenda pasi na yani hakupendi na hana sababu yoyote. Kwa hiyo kwa kitu ambacho Jean Charles Ahoua pamoja na Ateba amekifanya, wanathibitisha kwamba wao ni wachezaji ambao wanajua kila anachokifanya. Sifikiri kama wamelazimisha kuchora tattoo, sifikiri kama wamefanya kwa bahati mbaya, na inawezekana huyu ni mchezaji wa kwanza kwangu mimi kuwashuhudia wakichora tattoo kwa timu ambayo wanaitumikia. Of course imewahi kutokea hata nje huko tunaona wachezaji wakubwa tu wanachora tattoo, na hata wengi tu wanaamua kuchora tattoo labda ya Lionel Messi, au wanachora tattoo ya Cristiano Ronaldo. Ni kutokana na namna ambavyo wana motivate kwenye kile ambacho anakifanya. Kwa hiyo nafikiri nimeichukulia kwa upande wa positive, lakini kuna namna ambayo kama wachezaji wamejaribu kuionyesha thamani ya klabu ambayo wanaitumikia. Kama ambavyo nimesema, sifikiri kama amefanya kwa bahati mbaya ama amelazimishwa, ni kwa mapenzi yao. Kwa hiyo kuna namna ambavyo ameona kwao ni nzuri kufanya hivyo na amefanya. Na of course kila mtu ana uhuru wa kufanya kile ambacho anahisi kwake ni sahihi, japokuwa kisiwe tu kinavunja sheria. Hajavunja sheria, hajamtukana mtu, amefanya kile ambacho kwake anahisi ni sahihi na kijamkwaza mtu. Kwa hiyo anajua kabisa sawa kuna maisha baada ya yeye kuwa Simba, lakini amefanya maamuzi ambayo naamini kwake atakuwa ni sahihi.
Kitendo hiki ambacho wamekifanya wachezaji hao wawili kinaashiria kwa mapenzi yao kwamba wanaikubali sana, wanaipenda sana Simba Sports Club,
Ya, si kwa bahati mbaya, yani hawaitumikii Simba kwa bahati mbaya. Ninavyosema hawaitumikii Simba kwa bahati mbaya, sio kwa sababu tu ya mshahara tu, manake wanaonyesha wanaipenda sana.
au kwa sababu ya hela, mshahara.
Sasa kama ambavyo nimesema, ukiwa unafanya kitu ambacho unakipenda ni rahisi sana kuweza kutoboa. Na hata kwenye maisha ya kawaida tunashauriwa, hata wazazi wanaambiwa, angalia kitu ambacho mtoto wako anakipenda and then mpe nafasi kwenye hiko, msupport kwenye hicho anachokipenda. Kwa mfano mimi napenda kuchambua. Sasa kama wazazi wangu wasingekuwa wanapendezwa na hiki ninachokifanya, maana yake wasinge ni support, sio? Na wakati mwingine tunasema msupport kama unaona ni kitu ambacho hakivunji sheria. Wazazi wangu wameona ni kitu ambacho of course simtukani mtu, sivunji sheria, wananisupport. Kwa hiyo ukimpa mtu kile anachokihitaji ni rahisi zaidi kujenga ukaribu na yeye. Kwa hiyo kwa hiki ambacho amekifanya, kwanza ametengeneza ukaribu na baadhi ya mashabiki, hata kama wakija kuondoka Simba, lakini wanajua kabisa haya ni maisha na tutakutana. Na kama ambavyo kuna mchezaji amewahi kusema maisha ya mpira ni kama gwaride, wa kwanza anakuwa wa mwisho, wa mwisho anakuwa wa kwanza. Yaani Luis Jose Miquissone anatoka Simba anakwenda National Ahly. Kama aliondoka kwa ubaya ama alikuwa haipendi Simba, maana yake asingerudi, sio? Kwa hiyo kuna maisha baada ya kila kitu. Kwa hiyo nafikiri kwangu mimi, nafikiri ni maamuzi ya mchezaji binafsi. Kwake yeye ameona ni sawa kufanya hivyo, basi kwa kuwa hajavunja sheria na sio dhambi kuchora tattoo, na Simba nao hawajamkataza, si ndio? Kwa amefanya kitu ambacho anakipenda.
Kitu hiki kinaweza pia kawa kinawaunganisha wa mashabiki wa Simba na wachezaji pia.
Yeah, kinatoa funzo kubwa sana hata kwa wachezaji wengine ambao hawajafanya hivyo, lakini pia sio lazima kwa sababu Ateba amefanya na mimi nifanye. Unaangalia tu kwenye namna ambavyo wewe unaona ni kitu gani ambacho unakipenda then unafanya. Hii inajenga ukaribu sana na wanasimba, na inawezekana huwa kuna maisha baada ya mpira. Kwa maana Simba kama ama kinaua wakiishi vizuri na Simba, inawezekana baadaye wakapewa hata na nafasi nyingine baada ya kuwa ni wachezaji. Mfano mzuri, sifikiri kama Suleiman Matola angekuwa na nidhamu mbovu ndani ya klabu ya Simba wakati ambao anacheza, hivi sasa angekuwa kocha msaidizi wa Simba. Alikuwa ni mchezaji ambaye ana nidhamu, alifanya kwa niaba ya timu, na hivi sasa kaachana na uchezaji, sasa hivi ni kocha na Simba amempa nafasi. Kwa hiyo discipline siku zote inamfanya mtu kuwa kwenye eneo sahihi sana. Nafikiri mapenzi pia yanaweka watu karibu sana. Yaani miongoni mwa masomo ambayo yanahusisha hiyo utasoma civics. Ni somo ambalo linajaribu sana kuweka watu karibu, lakini pia kutuunganisha kiujumla. Kwa hiyo anajiunganisha na mashabiki, na mashabiki wanajua kwamba Ateba anafanya kazi Simba sio kwa sababu ya pesa, sio kwa sababu labda yeye ni mchezaji, lakini anafanya kitu ambacho anakipenda.
Tuhame kidogo Yusufu, msimamo wa ligi kuu ya Tanzania bara, gepu ni pointi moja. Bato ya ubingwa msimu huu inaonekana kuwa ni ngumu kweli kweli. Nani unampa asilimia kubwa kutoa kombe la ligi kuu?
Kwangu mimi bado ni mapema kusema nani ambaye naweza nikaa nampa nafasi ya moja kwa moja kutoa taji, japokuwa nyota njema huwa inaonekana asubuhi, wanasema hivyo. Lakini nyota ni tofauti na mashindano, na ukizingatia ligi ya msimu huu imekuwa ngumu sana kwa, yani hatujai kumpata Simba akiwa kwenye ubora wake, hatujai kumpata Yanga akiwa kwenye ubora wake, alafu kwa pamoja wakawa na huo ubora. Yani kuna nyakati ambazo Simba yuko kwenye ubora, Yanga ni kama anajitafuta. Wakati ambao Yanga yupo kwenye ubora, Simba ni kama anajitafuta. Lakini uzuri msimu huu wote wana timu nzuri na zimenaonyesha ushindani kwa kuthibitisha hilo. Ligi ya msimu huu ni ngumu sana, sio tu kwa Simba na Yanga, lakini unaona hata hivi vilabu vidogo vinajaribu kujipapatua mbele ya hizi timu kubwa kutaka kuthibitisha hawako ligi kuu kwa bahati mbaya. Mfano mzuri, Simba ametoa sare ya 1-1 na Fountain Gate.
Ameenda kucheza na Ken Gold ambayo ilifungwa goli 6 na Young Africans, lakini Ken Gold akashinda, sio? Mechi dhidi ya Singida Black Star, moja kati ya timu ambayo binafsi naamini na wachezaji wazuri sana ukiacha Simba na Yanga, na ushawishi mkubwa, lakini imefungwa hapa uwanja wa KMC na timu ya KMC, sio? Young Africans ambayo ukija kwenye madaraja na ubora wa mchezaji mmoja mmoja ukiwa compare na JKT Tanzania utagundua ni vitu viwili tofauti, lakini amekwenda kudondosha alama pale, akapoteza mbele ya Tabora United ambaye amefungwa na Simba, sio? Kwa hiyo unaona kuna ushindani ambao hivi sasa unajaribu kukuza thamani ya ligi yetu. Kwa hiyo ligi ni ngumu sana. Nafikiri kwa upande wangu hata atakayechukua ligi msimu huu basi anapaswa kujipongeza kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu kwangu mimi naamini ndio ligi ambayo imekuwa na ushindani hai kwa mtazamo wa nje na wa ndani kwa kile ambacho kipo kwa hivi sasa. Lakini nafikiri Simba kwa msimu huu ameimarika kwa kiasi kikubwa sana, na ndio maana hadi hivi sasa anaongoza ligi, sio kwa bahati mbaya. Unajua kwa msimu uliopita matumaini pekee ya Simba alikuwa kwenye michuano ya kimataifa, lakini hadi kufika wakati huu kwenye ligi ni kama matumaini yalishakufa. Lakini ukienda kwenye CRDB Federation Cup ni kama pia kuwa na mwanzo mzuri sana kutokana pia na sifa na aina ya wachezaji ambao alikuwa nao. Lakini kwa msimu huu ushindani ambao uko unajaribu kutazama sio tu kwenye ligi, lakini ukitazama hata wachezaji wao kwa wao namna ambavyo wanapeana challenge hii inatoa taswira kwamba msimu huu tuna wachezaji bora. Kwa mfano mzuri hivi sasa mchezaji pekee ambaye anaongoza kama kwa maana top scorer ni Clement Mzize ambaye ana goli 9, sio? Lakini ukija kwa mchezaji anayefuatia yuko pale Leonel Ateba yuko na goli 8, yuko pale Elvis Rupia, yuko Jean Charles Ahoua. Unaona kuna namna ambavyo hata kocha bora ama mchezaji bora wa mwezi ni imekuwa ni kama wanabadilishana timu ndogo timu kubwa kutokana na hii ushindani ambao tuko nao msimu huu. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri baada ya dabi tarehe 8 kuchezwa mwezi wa 3 pale ukija kuniuliza kabisa nani anakwenda kutoa taji, kutoa taji, nitakuwa na majibu ya moja kwa moja, kwa sababu ninaamini mechi nyingi ama mechi ambazo zinaamua bingwa ni mechi ya dabi ya Kariakoo, kwa sababu hivi sasa Simba anaongoza, sio? Kama akienda kushinda mbele ya Young Africans atakuwa anaongoza kwa alama 4, sio? Kama Simba atafungwa na Young Africans, Yanga atakuwa anaongoza kwa alama 2. Kwa hiyo nafikiri ushindani ni mkubwa sana, na hata unatazama namna ambavyo vilabu hivi vidogo vimekuwa vikiwa changamoto nzuri kwa hivi vilabu. Kwa hiyo hakuna ambaye ana uhakika hivi sasa kwamba nikienda kucheza na Ken Gold, nikienda kucheza na Azam FC, mimi binafsi nina uhakika wa kupata point. Ni baada ya kuwa mchezo umechezwa na watu wameona. Kwa hiyo kwangu mimi mwezi ambao ulikuwa ni mgumu kwa Fadlu Davids ulikuwa ni mwezi wa 12, 11 wa mwaka uliopita. Pale ndo nilithibitisha kwamba Fadlu ni kocha wa namna gani. Lakini kwa Yanga nafikiri inawezekana baadaye wakajilaumu sana, kwa sababu wamefanya mabadiliko makubwa sana ndani ya muda mfupi. Yaani katika mechi 18 ambazo wamecheza wameondoa makocha watatu, sio? Lakini msimu uliopita hadi hivi sasa timu pekee ambayo ilikuwa na uhakika wa kutoa mataji ama kuwa na timu shindani ni Young Africans. Lakini msimu huu kama wapinzani wao ama wapinzani wake wamemsoma na kujua namna ya kupambana naye. Hadi hivi sasa kwenye michuano ya kimataifa si ametoka, ndio? Kwenye ligi alikuwa anaongoza msimu uliopita, lakini msimu huu anaongoza. Kwa hiyo kuna namna ambavyo anapaswa pia kutafakari na kuangalia wapi ambapo anaenda na wapi alipotoka.
Tumalize na hili Yusufu.
Yeah.
Ubaya ubwela wanasema, season ya pili ubaya ubwela umeanza. Nataka kufahamu kwa upande wako, ubaya ubwela umeuona au bado hujauona?
Yeah. Nafikiri kauli mbiu ambayo amekuwa nayo msimu huu inathibitika kwa hiki ambacho tunakiona. Kwa sababu msimu uliopita kulikuwa na kauli mbalimbali, mnyama anapiga mwingi, sio? Ehe, na nyimbo zikaimbwa, lakini mwisho wa siku vitu vilikuwa ovyo kabisa. Kwa hiyo hii kauli mbiu ambayo wako nayo msimu ni kama ina hadi hivi sasa imewalipa, lakini inafanya kazi.
Inafanya kazi.
Yaani hadi hivi sasa imefanya kazi. Lakini mimi nataka kuona hadi mwisho wa msimu itakuwa hivi, kwa sababu mwisho wa msimu tutaangalia wewe ulikuwa 1 2 3, tunaanza kuhukumu sasa. Simba kwa aina ya wachezaji ambao ulikuwa nao una taji lolote. Lakini japokuwa Hakuna mchambuzi ambaye alitoa nafasi wakati timu inaanza kucheza. Hakuna mchambuzi yoyote utanikumbusha ambaye alitoa nafasi ya Simba kwenda kutoa taji msimu huu, utanikumbusha. Kila mtu alisema mimi Simba asipotoa taji msimu huu sitomlaumu kwa sababu anatengeneza timu. Na kuna wengine kabisa wachambuzi wako redio kubwa walisema Simba namuona tena nafasi ya tatu. Lakini mimi nakumbuka nilikwambia kwa kikosi ambacho Simba amekisajili msimu huu, aina ya kocha ambaye amemleta, sioni kwa msimu huu kama atarudi pasina taji. Nakumbuka nilikwambia na kauli yangu inaishi. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri kwa hiki ambacho Simba amekianza, nitashangaa sana mwisho wa msimu kama watakuwa wana taji lolote. Yeah.
Hivi unamwona wapi Ahmed Ally endapo atachukua ubingwa wa ligi kuu kwa mara ya kwanza kabisa? Unamwona atakuwa wapi pale? Atakuwa na hali gani?
Manyanyaso yatakuwa mengi sana mtaani.
Unasema Ahmed Ally akichukua ubingwa?
Manyanyaso? Ahmed Ally akitoa taji, timu ikitiwa, hususan imagine wakatoa taji la CAF Confederation. Aisema manyanyaso yatakuwa makubwa sana. Yaani kama hili kombe alitoishi hapa uwanja wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere Airport pale wiki nzima, sio mimi. Kwa jinsi ninavyomjua Ahmed Ally, kwa namna alivyo na zile kejeli alizozipata misimu mitatu iliyopita, kuna watu wataimba haleluya.
Manyanyaso. Wanasema
Kuna watu wataimba haleluya. Ahmed Ally yule.
akiwa bingwa.
Timu ikitoa tu taji, yani la ligi kuu of course naweza nikamuelewa, lakini imagine wanatoa taji la CAF Confederation. Kuna watu wataimba haleluya. Wallahi ninavyomjua. Aya. I say, kwa ninavyomjua Ahmed Ally, kuna watu watanyanyasika sana, na sifikiri kama kuna, sio siku moja, na sifikiri kama kuna msemaji yoyote ambaye ataweza kuvumilia manyanyaso ya Ahmed Ally.
Sio siku moja.
Yaani miongoni mwa watu ambao wana manyanyaso mabaya ni Ahmed Ally. Muone vile vile yule jamaa kapitia magumu sana misimu kadhaa hapa. Sasa ndo imagine wanatoa taji la CAF Confederation au wakachukua tu CRDB pamoja na NBC Premier League. Watu watapata manyanyaso. Ni kwa sababu gani? Waliwahi kuchukua ngao jamii Tanga kule. Ngao jamii tu.
Manyanyaso yalikuwa mengi.
Manyanyaso yalikuwa mengi sana. Kwa hiyo Ahmed Ally kwa namna ambavyo alivyo ni kazi ambayo inamfaa, kwa sababu unajua Ahmed Ally ni kama presenter. Yaani hata wakati yuko Azam TV pale, sio kama hakuwa ni mchambuzi. Alikuwa anatumika kama presenter. Kwa hiyo ni rahisi sana kutupa kejeli, na nafikiri miongoni mwa wasemaji ambao wamekuwa na misemo ya tofauti tofauti ni Ahmed Ally. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri kuna watu watasubiri sana, kwa sababu nimemuona mara kadhaa kadhaa tofauti. Tunaona hata hiyo nani barua ambayo tulikuwa tunazungumza hapa aliyopost. Hiyo ni Ateba tu anasema hivyo. Tumieni, kashatoa nafasi kabisa. Kwa sababu ni kitu ambacho ana uhakika nacho. Kwa hiyo tujiandae kama Ahmed Ally atatoa taji la CAF Confederation ama atatoa taji la NBC pamoja na CRDB, alafu mpinzani wake yule akakosa yule, majina yatakuwa mengi sana, manyanyaso yataenda sana. Yaani kuna watu watatamani kwamba kwa nini alishabikia hiyo timu.
Nikushukuru sana.
Asante.